Tanzania imeanza utekelezaji wa makubaliano hayo ya pamoja na nchi za Burundi, DRC na Zambia mwaka huu wa 2024, ambapo shughuli zote za uvuvi ndani ya ziwa Tanganyika zilisimamishwa kuanzia mwezi Mei mpaka Agosti. Wavuvi na wale wanaotegemea shughuli zitokanazo na uvuvi hapa kijiji cha Muyobozi Uvinza wamekuwa na mitazamo tofauti kuhusu utaratibu huu. Kundi la wanawake ni miongoni mwao, ambapo wameeleza kuwa uchakataji na uchuuzi wa samaki na dagaa kwao ndio kazi inayowapa kipato cha kuendesha maisha na familia zao.
Kwanza sikujipanga na jambo hilo. La pili, athari zile za mipito mipito yangu ya riziki ikawa ni hafifu sana. Kumbe kufatana na hilo ndio maana nilipata athari sana na niliyumba.
Wao walisema inabidi tutafute biashara za nchi kavu, kama labda hata biashara za sokoni, kuuza nyanya, kuuza mchicha, kuuza viazi, maole, mihogo. Lakini kwa kuwa tulikuwa hatuna nyenzo, hatukuweza kufanya hivyo. Tuliendelea tu kuwa nyumbani kama wakina mama wa nyumbani.
Tulipokuja kufunga ziwa, watu ambao tunaletea vizimba, lakini vizimba vilipewa watu wachache. Kwa tukavisikia tu story vizimba wanafuga ndani ya maji, wanafuga samaki sijui ndani ya miezi mingapi. Ilibaki kama story, waliofaidika walifaidika. Ila baadhi sisi hatukuvipata, tulipata shida. Na watoto tuliokuwa tunasomesha walipata tabu, changamoto kubwa. Unaona, kulingana na hapa tunaoishi ziwani, sisi hichi ni kiwanda.
Athari tulizipata
Kesi Amani, yeye ni mvuvi na mmiliki wa vyombo vya kuvua samaki hapa kijijini Muyobozi.
baada ya ziwa kufungwa
Anasema haikuwa rahisi wakati ziwa lilipofungwa kutokana na ukweli kwamba hiyo ndiyo kazi pekee alionayo.
ni ile kitu ya mazoea, ni ile kitu cha mazoea kwamba tumezoea kuvua kila siku. Tumeweza kupata kitoweo cha samaki, dagaa kila siku. Kwa hiyo sasa serikali imekuja na wazo kwamba tuende tunakwenda kulipumzisha ziwa ili yani mazoea yakatusababisha yani tufanye mbinu mbadala, tufanye vitu mbadala. Kwa hiyo tulipata mawazo kwamba kuna wanatuletea vizimba kama sehemu ya kama mbadala wa uvuvi sasa.
Hata hivyo, ili kuwa na tija ya utaratibu huu, wakazi hapa wanashauri serikali kuboresha mpango wa mbinu mbadala za kuwasaidia wananchi kiuchumi, ikiwemo kuongeza ugawaji na mafunzo ya vizimba vya kufugia samaki na ujasiriamali mwingine, kwani idadi kubwa ya watu hapa wamekuwa wakifanya shughuli zitokanazo na mazao ya uvuvi kwa miaka yote.
Yaani tunaomba itufikirie kama itudhamini pesa ili tuweze kufanya biashara, ima kama kuna mikopo itakayekuja ya maringi, vizimba, ili iweze kutusaidia.
Waziri mwenye dhamana ya uvuvi Tanzania Abdallah Ulega ameeleza kuwa baada ya kuona matokeo ya utaratibu huu, hivi sasa maboresho zaidi yanafanyika ili kuendelea kuweka mazingira mazuri kwa kila pande, ikiwemo kushirikisha zaidi wananchi wanaofanya shughuli zao katika ziwa Tanganyika.
Kazi yetu sisi kama viongozi ni kuendelea kuharmonize, kutafuta suluhu na kufanya kwa pamoja. Lengo letu hasa kama serikali na inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kunufaika Mtanzania. Uhifadhi unalipa, na pale tunahifadhi ni kwa ajili ya Watanzania wao wenyewe.
Mataifa ya Tanzania, Congo DR, Burundi pamoja na Zambia kwa pamoja yamekubaliana kuwa na utaratibu wa kufunga ziwa Tanganyika kwa kipindi cha miezi 3 ili kupisha mazalia ya samaki. Utaratibu huu unaelezwa kuwa utachagiza pakubwa maongezeko ya mazao ya uvuvi katika ziwa Tanganyika. Kutoka hapa Uvinza mkoani Kigoma, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.